Majamaa, mimi naomba ni bulanda. Nyinyi mnasikia basi ya Mash Poa imechomwa pale Salgaa. Ati ilikuwa hivi. Huyu kigonya alikuwa anagonya hii dinga ya Mash Poa, alifanya nini? Aliamua overtake ndio awaiwai afike hiyo place anaenda haraka haraka. Bahati mbaya time alikuwa na overtake kulikuwa na mjamaa nini wa Peng. Kwa hiyo harakati kwa niaje sio melimana mjamaa. Kidogo kidogo jamaa wa Peng wa Maria wakakomeja noma na ile nini ile basi. Wakaambia abiria wote washuke mjamaa. Si labda wakamoniaje kwa kanare. Sababu ni ati hadi mizigo za mabiria jo zilibana. Mimi nakwambia ni bulanda.
Guys, it's 12:57 a.m. Tuko Salgaa. Tuko stuck for traffic. Apparently there's a Mash Poa bus imegonga boda boda rider akakufa. So hiyo ndio inakuwa si accident, inakuwa si traffic, na inasemekana karibu wafanye nini? Karibu wachome hiyo Mash Poa bus. So bado wanapelekwa mbio huko mbele. That's why kumesimama hivi.
Kuna basi ya Mash Poa yenye imechomwa Salgaa na watu wa boda boda after causing an accident between a boda boda and the bus, na ni kama mtu wa boda boda amekufa. So watu wa boda boda wakaamua kwamba wachome hiyo bus and wali burn that bus to ashes. Kenye ime remain hapo ni the skeleton of the metals za bus. Na hii kitu ni kama imekuwa culture ya boda boda hapa Kenya. Any accident yenye ikifanyika between a boda boda na gari, always watu wa bodaboda wanachomanga hizo gari. And it's not a very good thing kwa sababu angalia 20 million spent in this bus. Kuna vitu zingine zenye watu wanafaa kuavoid kama kuchoma basi. Accident inaweza fanyika, accident fanyika kila saa, kila siku. But it's not a must kwamba mchome gari kwa sababu ya accident yenye sometimes unapata mtu wa pikipiki ama mtu wa bodaboda was on the wrong, but hiyo time watu wa pikipiki wakishakuja hapo wengi, they're always right, na wanachoma magari, wanachoma basi, ikuwe trailer, ikuwe private car, ikuwe public car, watazichoma. So this one should go to the regulatory of our boda boda kwamba they should be regulated na hizi kuchoma choma magari za watu, it is not good. Hata kama accident imefanyika. Anyway, Merry Christmas and a Happy New Year. Be safe when you are traveling back home.
Kuna kitu tunaona na tunanyamazia na itakuja kutuaffect pabaya sana. Kuna basi yenye Mash Poa imechomwa hapo Salgaa. Whether ni ukweli, whether ni uongo. But kitu yenye mi najuaga, hakuna gari inakuaga na speed Salgaa. Is either makosa ni ya mtu wa boda. The boda rider was at fault. Na hata ile ripoti yenye iko kwa media ni huyo jamaa alijaribu kuovertake hiyo gari. Ni hivyo tu. Chenye mnafanya sio poa. Endeleeni tu kuchoma. Mmechoma basi mpya.
Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas kwa Wakenya wote. Nimesimama barabara ya Salgaa. Kuna hii ajali imetokea ambayo basi unaona nyuma yangu imeweza kugonga mtu, naye raia ikakasirika ikaamua kuteketeza. Tafadhali, tafadhali, madriver wetu tuwe waangalifu. Naona hapa tuko Salgaa. Tafadhali, tafadhali, madriver wetu tuweze kuzingatia sheria za barabara. Tutaki msimu huu kuendelea kupoteza watu unavyoona kwenye hii barabara ya Salgaa. Tafadhali, tafadhali, tuweze kuzingatia tunapoendelea kusafiri, kusafirisha Wakenya. Mungu awabariki, Mungu abariki nchi yetu. Asanteni.
Watu wangu, jana kulikuwa na ajali pale Salgaa. Ilikuwa Between Mash Poa, basi ya Mash Poa na msee wa bike. Na after hiyo ajali ilifanyika, majamaa wa bike walicome up na wakachoma ile basi, na hata wengine walikata scraps. By the way, hiyo basi ilikatakatwa scraps na some of the guys. So this is how it looks right now. Mazi, hata kama I don't believe in poa, I don't believe in right. Eh? Mazi, hapa nao ni bulanda. God damn it. Hapa nao hapa mazi. Hapa nao mlijaribu tu hata nyi kuchoma hiyo picha. Juu sasa hii kesi hapa itakuwa ngumu mazi. So according to your views, mnaonaje watu wangu? Hebu tuleteni hizo views hapa.